Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ndugu yangu Comrade Godfrey Eliakimu Mnzava, ukiwa umeambatana na wakimbiza mwenge wenzako taifa, lakini pia tunaye mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya pamoja na katibu wetu wa CCM wa wilaya. Tunaye mwenyekiti wa halmashauri ya Bumbuli, lakini pia tunao wajumbe wa kamati ya ulinzi ya kamati ya usalama ya wilaya. Mbele yako ni wananchi wetu wa halmashauri ya Bumbuli. Ndugu wananchi, natumaini mmemuona kiongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024. Yuko na siha njema na afya, na naamini katika kipindi chote atakachukua hapa mtaendelea kumpa ushirikiano wa dhati kwa kumpokea kwa bashasha na shangwe, au sio? Ndugu kiongozi wetu, baada ya utambulisho huo, nitumie nafasi hii kukukaribisha kwa mara nyingine tena katika halmashauri yetu ya Bumbuli.
Hassan oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jafari Kubecha safi! Safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu hii ya Lushoto stroke Bumbuli, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Bumbuli, lakini wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, ndugu mkurugenzi, watendaji na wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, ndugu zangu waheshimiwa sana madiwani, lakini pia naendelea kutambua uwepo wa wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Bumbuli. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, awali ya yote naomba uniruhusu nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameendelea kutupa afya njema na sia njema hata kukutana leo hapa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Bumbuli. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia naomba nichukue nafasi hii kukushukuru wewe pamoja na timu yako ya uratibu wa shughuli hii, lakini pia na wananchi wote wa wilaya ya Bumbuli. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo mkubwa na ushirikiano ambao umetupatia toka asubuhi tulipowasili ndani ya wilaya yako tukiwa tunatokea katika wilaya ya Korogwe. Tumeuona upendo wenu, mshikamano wenu na ushirikiano wenu kwetu, lakini pia kwa Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawashukuru sana.